Wala yambaghi litalibil ilmi au yambaghi wayambaghi litalibil ilmi, inatakikana kwa mwanafunzi mtafutaji wa elimu. Wayambaghi, inatakikana, litalibil ilmi, kwa mwenye kutafuta elimu, alla yakhtara nawa ilmin binafsihi, asije akajichagulia aina ya elimu mwenyewe. Alla yakhtara nawa ilmin binafsihi, asije akajichagulia aina ya elimu yeye mwenyewe. Bal yufawidhu amrahu ila alustadh, isipokuwa mwanafunzi anatakiwa yufawidhu amrahu ila alustadh, jambo lake la kusoma anatakiwa amwachie mwalimu, yeye mwalimu ndo atajua kwamba nisomeshe kitu gani. Fa ina alustadha qad hasala lahu dhalika, haika ustadhi qad hasala lahu atajarib fi dhalika, imemtokea majaribio mengi katika hilo. Unaona eh? Yaani kwa mwalimu ana majaribio mengi kwamba hapa ili mtu asome vizuri, ili aelewe asome kitu gani na kitu gani. Fa innal ustadha, kama mwalimu, qad hasala lahu tajarub, ishamtokea yeye, hasala lahu, imempitia yeye au imempatikania yeye, imempatikania yeye atajarube, majaribio, fi dhalika, katika hilo. Fakana arafa bima yambaki likuli ahadin, basi mwalimu fakana arafa, amekuwa ni mwenye kujua, bima yambaki, kile ambacho kinahitajika, likuli ahadin, kwa kila mmoja, wama yaliqu bitabiatihi, na kile ambacho kinaenda sambamba na tabia yake. Sawa? Wama yaliqu bitabiatihi, na kile ambacho kinakwenda sambamba na tabia yake. Wakana Sheikhu al-Imamu al-Ajallu, alikuwa Sheikh Imamu al-Ajallu al-Ustadh Burhanuddin yaqul, alikuwa anasema kana talabatul ilmi fi zaman, wanafunzi wenye kutafuta elimu zamani walikuwa fi zamani al-awwal, katika zama za mwanzo, yufawidhuna umurahum fi taallumi ila ustadhihim, walikuwa wanalichegemeza jambo lao. Yufawidhuna umurahum, wanachegemeza majambo yao, fi taallumi, katika kujisomesha, ila ustadhihim, wanaliachia kwa mwalimu. Kwa bwana mwalimu ndio ambaye anajua anisomeshe kitu gani. Fakanu yasiluna ila maqasidihim wa muradihim, kwa kufanya hivyo walikuwa yasiluna, wanafika, ila maqasidihim, kwenye makusudio yao, wa muradihim, na muradi wao, muradi wa kile ambacho anakikusudia mwanafunzi alikuwa anakifikia, alikuwa anafikia malengo yake na mradi wake ambao anakusudia. Ushaona eh? Walana yakhtaruna bi anfusihim, lakini sasa hivi wanafunzi yakhtaruna bi anfusihim, wanachagua masomo wao wenyewe. Okay, kila mmoja sema nitakasoma kitu kadhaa, basi ndicho ambacho mwanafunzi ambao sasa hivi anafanya. Fala yahsulu maqsuduhum min alilmi walfiqhi, fala yahsulu, haifiki, maqsuduhum, makusudio yao, min alilmi, katika elimu, walfiqhi, na fiqhi. Basi muda kwa mwanafunzi anachagua mwenyewe, wanafunzi wote anachagua mwenyewe kwamba nisome kitu gani, basi hawezi kupata makusudio yake katika elimu wala fiqhi. Wakana yuhka anna Muhammad ibn Ismail, ilikuwa inazungumziwa inasimuliwa, wakana yuhka, ilikuwa inasimuliwa. Kuja miguu yako tambia tambia. Wakana yuhka anna Muhammad ibn Ismail, ilikuwa inasimuliwa kwa Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, Bukhari rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu, mwenye kunasibisha na sehemu inakuwa nani na sehemu inaitwa Bukhara. Kana badaa bikitabi sala. Muhammad ibn Ismail hapa ni Bukhari, unasema kiasi kwa rawahu Bukhari, Bukhari, Bukhari. Alikuwa badaa bikitabi sala, alianza kusoma maswala ya sala ala Muhammad ibn al-Hasan, juu ya mwalimu wake Muhammad ibn al-Hasan. Faqala lahu Muhammad rahimahullahu ta'ala, Muhammad ibn Hasan ambaye ni mwalimu wa Bukhari akasema kumwambia, idhhabe, nenda, wataalam ilma alhadith, kajisomeshe elimu ya hadithi. Nenda ukifika jisomeshe elimu ya hadithi.
Lima, kwa sababu gani amemwambia hivyo? Asema lima raa, kwa sababu ya yale ambayo ameyaona, anadhalika, kwamba yule kujisomesha elimu ya hadithi, anadhalika alilma, kwamba elimu hiyo ya hadithi aliyaqa bitabiihi, ndiyo ambayo inaenda sambamba na tabia yake. Aliyaqa bitabiihi, inakwenda sambamba na tabia yake. Fatalaba ilma alhadith, akatafuta kweli elimu ya hadithi. Fasara fihi muqaddaman ala jamii a'immati alhadith, akawa Bukhari katika ile elimu ambayo ameshauriwa na mwalimu wake kwamba jisomeshe elimu kadhaa, akawa muqaddaman, ni mwenye kutangulizwa ala jamii a'immati alhadith, juu ya wanazuoni wote wa hadithi mpaka leo hii, kwamba ndo mtu ambaye ndo namba moja katika habari ya hadithi. Wayambagi litalibi ilmi, inatakikana kwa mwanafunzi anayetafuta elimu, alla yajlisa qariban min alustadhi, asije akakaa karibu karibu na mwalimu. Alla yajlisa qariban min alustadhi inda sabqi, wakati wa kujisomesha, bighairi dharura, bila dharura. Uwezo kukaa karibu na mwalimu wako, manake anakuwa huna adabu. Chana eh? Au kiti cha mwalimu, manake kama hujaambiwa ukae bila dharura, unakaa kiti cha mwalimu, manake ni utomvu wa nidhamu. Chana. Kwa hiyo wayambagi, inatakikana litwalibi ilmi, kwa mwenye kutafuta elimu, alla yajlisa qariba min alustadhi, asije akakaa karibu karibu na nani? Na mwalimu, inda sabqi, wakati wa kujisomesha, bighairi dharura, bila dharura. Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo ni dharura kwamba lazima ukae karibu na mwalimu, lakini vivi utakani kukaa karibu na mwalimu. Bal yambagi an yakuna bainahu wa baina ustadhihi, isipokuwa inatakikana iwe kati yake yeye na kati ya mwalimu wake qadru alqause, kuwe kuna kiasi cha mpinde, yani maanake tuseme kama mita moja. Inshallah. Anasema fa innahu aqrabu ila ta'dhimi, hakika kufanya hivyo, fa innahu, wakati vingine kufanya hivyo kukaa mbali kidogo na mwalimu, aqrabu ila ta'dhim, manake kunapelekea ukaribu zaidi kuwa na heshima na ile elimu. Aqrabu ila ta'dhim, kunapelekea kuwa na heshima na nini? Na elimu. Naishia hapo inshallah.